Wakamaliza, wakija wakikua wakakosa cha kuanzia. Kwa Qur'ani inahimiza wale walioachiwa wale mayatima wabaki nao, na haswa inavyotakiwa ni mayatima sisi kuwa nao kwenye majumba yetu. Mimi nimeondoka, basi kaka zangu wachukue wale mayatima wawahifadhi, waishi nao kama watoto wa ndani ya nyumba, kama wanavyoishi na watoto wao. Sasa haya mambo ya kileo ya kwamba mayatima wapo katika kikundi fulani ni kwa sababu ya sisi Waislamu tumeshindwa wajibu wetu wa kuwachukua na kukaa nao kwenye majumba yetu. Sasa wale waliobuni fikira hiyo ya kuwaweka kwenye kikundi fulani ni baada ya kuwaona hawana wasimamizi. Hivyo basi kadhalika hatuwezi kuwalaumu, tunasema umefanya jambo zuri kuwahifadhi, kwa sababu wangeachiwa wangekuwa katika hali mbaya zaidi, bora wastirike pale. Sasa kwenye mwenye nafasi yake basi apeleke pale. Sasa yule atakayepelekewa cha yatima, naye si binadamu, si anawaangalia? Fali yaakul bil ma'ruf, ni ale kwa wema. Akipika kilo 5 kwa wale mayatima, basi ale nao, sio kile chakula auze ajinufaishe yeye awache wale mayatima. Qur'ani imepiga marufuku hayo. Umenielewa hapo? Kwa hiyo mtoto amefiwa na mama yake, lakini baba yake mzazi yupo, huyo sio yatima. Yupo, huyo sio yatima. Ili awe yatima ni baba mzazi afe, baba mzazi aliyemzaa mtoto katika ndoa, sio kwa njia ya zinaa. Huyo sio yatima. Yatima ni daraja yake ni kubwa sana eh. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine, ana wakafilu yatim kahatain, akaashiria hivi, mimi na yule anayemlea yatima kesho huko kiyama peponi tutakuwa naye kama hivi, yani tutaingia naye peponi sambamba. Yani mimi na mtu anayemlea yatima huko akhera tutakaa naye bega kwa bega. Kwa kuonyesha hadithi hii kwamba yatima anatakiwa aangaliwe sana, alafu mtu atakayemwangalia yatima ni nafasi ya moja kwa moja kuingia peponi. Kwa sababu Mtume aisha mtabiria huyu mtu atakayemlea yatima anaingia peponi, utabiri tayari. Kwa yatima daraja yake ni kubwa sana, isipokuwa tu hawa walioachwa kwenye mikono, huyu yatima aliyeachwa, hawa watu walioachiwa yatima wamwangalie mali zake alizoachiwa, waziangalie, waishi naye kwa wema, wasimdhulumu mali zake, wasile matumizi ya hovyo, watumie, lakini watumie kwa mgongo wake. Mathala, mfano mtu anaweza kuwa ana kaka yake amekufa, kaacha yatima, kaacha watoto wadogo wachanga. Sasa anawachukua wale watoto anawachanganya na wakwake, anakaa nao pale. Sasa huyu kakake aliacha mali, zile mali anazichukua anazihifadhi. Yeye anaruhusiwa vipi kuzitumia? Mfano atakavyoruhusiwa ni kwa mfano, anakwenda labda, mfano sikukuu ya Idi inakuja, anakwenda kumnunulia yule yatima nini, nguo. Sasa mimi ni fukara kweli, huyu mtoto kaachiwa mali na babake, anakwenda kumnunulia nguo, basi ataruhusiwa na wakwake kumnunulia kidogo, ili na wakwake asijione mnyonge, bwana mwenzangu kweli ampendeza, alafu mimi sipewe. Anaruhusiwa kula kwa njia hiyo, sio tena kuchukua zile mali akafungua maduka akafanya nini, alafu mwisho akafilisika, yule mtoto akikuwa anakosa chake. Hiyo haramu.